Safi tu, ni aje?
Bwana, pole sana na msiba.
Ah, asante, asante.
Kwa kifupi, kwanza tupate ile taarifa, labda wewe kwa mara ya kwanza ya msiba wa mzee wetu uliipokea ukiwa wapi?
Ah, mimi nilipokea nikiwa niko kazini. Kuna mtu kwanza alinicheki ambaye ni shabiki yangu tu ndo akanipa information. By that time mimi nilikuwa sijawasha data kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikutana na message tu ya kawaida. Sasa nikastuka nikaona kama uzushi. Lakini sasa mimi Mzee Jengua ni mtu wa karibu yangu sana. Na kati ya wasanii ambao mimi nimefanya nao kazi nyingi ni Mzee Jengua. Lakini pia kati ya wasanii ambao walinipokea kwenye industry vizuri, Mzee Jengua pia ni mmoja wapo. Nakumbuka kati ya movie ambazo zimenitambulisha ni baadhi ya movie ambazo nimefanya naye pamoja. Kwa hiyo taarifa hii nilivyoipokea kutoka kwa huyo shabiki yangu, nikaona nimpigie mtoto wake Jengua. Ana mtoto wake wa kiume ambaye mara nyingi nilikuwa nikifanya naye kazi. Yule mtoto wake wa kiume anakuja na usafiri kuja kumchukua Mzee Jengua. Kwa hiyo nikampigia yule kijana wake. Nilipompigia nikamuuliza, umeelewa? Nilivyomuuliza ndo akaconfirm kwamba bana, hii taarifa ni ya kweli, mzee hatuko naye. Kwa hiyo hali ndo hiyo.
Kwa kifupi, umetoka kuzungumza maneno machache hapa, labda kwa upande wako kuna kitu gani ambacho umejifunza katika maisha yote ambayo ameishi mzee wetu Mzee Jengua mpaka siku hii ya leo ambapo ndo anaenda kupumzishwa?
Kitu ambacho nimejifunza, Mzee Jengua ni mtu wa watu. Yaani sidhani kama utazunguka kwa wasanii ukakuta kama kuna msanii aliwahi kugombana na Mzee Jengua. Ni mtu wa watu, lakini ni mzee ambaye anaishi maisha yale ya kuto kujikweza. Unajua baadhi ya wasanii tuna matatizo ya kujikweza katika maisha. Lakini Mzee Jengua anaishi maisha ya kawaida na ni mtu ambaye anajaribu kushirikiana na watu na hana matatizo na watu. Unaona anashiriki vitu vingi sana vya kijamii. Kwa hiyo mimi namchukulia yeye kama dira kwangu, na siku zote nimekuwa nikijifunza kutoka kwake kwa sababu ni mtu ambaye ameanza sanaa kabla yangu, mimi bado niko mdogo na muangalia kwenye michezo ile na naenda kulipia shilingi 50. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikiangalia na muangalia kwa kujifunza. Kwa hiyo nimejifunza sanaa pia kupitia kwake, lakini pia maisha yake kwa ujumla anavyoishi amenifundisha vitu vingi sana. Ndio maana unaona mpaka leo na mimi mwenyewe Mr. Pimbi huwezi kukuta na matatizo na msanii yoyote wala mtu yoyote katika jamii. Naishi vizuri na naishi na watu kwa amani. Yeah.
Watu wanazungumza vitu vingi sana jinsi alivyokuwa akiigiza Mzee Jengua. Sasa kwenye sini zake akiigiza mkali sana ama mchawi sana. Kwanza unazungumziaje katika zile sini ambazo alikuwa akiziigiza mzee, kwa nyinyi labda ambaye mliwahi kufanya naye kazi, unazungumziaje katika zile sehemu ambazo alikuwa akikaa na watu walikuwa wamemjulia vizuri hapo unadhani?
Kati ya watu ambao wana kipaji kikubwa sana hapa Tanzania, Mzee Jengua mimi ni mmoja wa wasanii ambao nawaheshimu sana, na kipaji chake kilikuwa kikubwa sana, na mpaka kesho hakuna ambaye atakaye kuja kuziba nafasi yake. Umeelewa? Kucheza ukali sana na kucheza uchawi, ile ni karakta ambayo Watanzania au dunia kwa ujumla ilimpokea vizuri kwa kupitia karakta ile. Kwa hiyo mara nyingi Watanzania wanapokupokea kupitia karakta fulani ni vizuri kwenda nayo kwa sababu ndo mahala ambapo wao wamekuelewa. Kwa hiyo Mzee Jengua kati ya karakta ambazo alizimudu kwa asilimia niseme 100 na zaidi ni karakta ile ya ukali, lakini pia karakta ile ya uchawi ni karakta ambazo alizimudu na alifanya vizuri. Yeah, so
Tutegemee labda Mr. Pimbi kumuona akimwenzi mzee wetu kwa kucheza movie ambayo atavaa husika kama ambavyo aliyokuwa akiuzaa Mzee Jengua, labda mkali sana ama mchawi sana.
Tutegemee kumwenzi kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni msanii ambaye amefanikiwa kuliko mimi. Bado mimi nahitaji kuendelea kujifunza kutoka kwa mzee wetu. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana ambavyo mimi nitakuwa naiga kutoka kwake. Amekwisha fariki, lakini yeye ni mtu ambaye amefanya vizuri sana na ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kufariki kwake haimaanishi kwamba mimi ndo nimemaliza kujifunza kwa kupitia yeye. Hapana, ameshafanya vitu vingi sana ambavyo mimi sijawahi kuvifanya. Kwa hiyo na mimi nahitaji kumuiga yeye na kuiga yale matendo yake na kuiga performance yake na mwenendo mzima wa maisha yake ili nifike kule ambako yeye mzee wetu alifika. Kwa hiyo bado nitafanya vitu vingi sana vya kumwenzi.
Katika movie ambavyo aliwahi kucheza, movie gani ambayo ukiangalia unadai bwana, hii movie ni the best sana kwangu ambayo amewahi kucheza mzee wetu?
Ni movie ile ambayo amecheza na Ray. Nadhani ile movie ndo imefanya vizuri sana, na ile movie Ndio ilimweka kwenye ramani vizuri. Alikuwa tayari yupo kwenye ramani, lakini ile movie ndio ilimweka kwenye ramani vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo zipo movie nyingi sana. Mzee Jengua mimi sijawahi kukaa nikaangalia movie mbovu kwake. Hapana, kafanya movie nyingi sana. Ya, zote nzuri. Hajawahi kuangusha watu wake, mashabiki zake. Siku zote anafanya kazi nzuri. Yeah.
Neno la mwisho ambalo labda unaweza ukaliongea kuhusiana na msiba huu na maisha ambayo yote ameishi mzee wetu mpaka siku hii ya leo ya mwisho.
Ni pigo kubwa sana kwa familia, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaendesha familia yake. Lakini pia ni pigo kubwa sana kwa taifa. Tumepoteza nguvu kazi ambaye alikuwa anaingizia pato taifa. Umeelewa? Serikali ilikuwa inaweza kupata kodi kwa kupitia yeye. Kwa maana kwamba ukiangalia mchango wa nchi na yeye anahusika pia kwa kupitia kodi yake na kazi zake. Kwa hiyo ni pigo kwa taifa. Lakini pia ni pigo kwa sisi wana industry. Umeelewa? Tayari tulikuwa tuna mtu ambaye mahala popote alikuwa anaweza kutuwakilisha, sasa hatunaye. Kwa hiyo ni pigo mahala ambapo yeye alikuwa anaweza kutuwakilisha, hatunaye tena na hawezi kutuwakilisha tena, isipokuwa zile kazi alizozifanya bado zitaendelea kuwakilisha. Kwa hiyo mimi ni waombe familia yake, lakini pia niwaombe wa Tanzania, niwaombe wasanii wenzangu, tumuombee dua mzee wetu alale mahali pema peponi, lakini pia Mwenyezi Mungu amwepushie adhabu za kaburini. Hicho ndo ambacho tunapaswa kufanya kwa sasa, ni kumuombea, umeelewa? Mungu ampunguzie zile adhabu za kaburini, basi aende mahala pema peponi.
Asante. Mimi sija kufikiria kama siku moja Mr. Pimbe tutapiga naye interview afu atakuwa ametulia kiasi hichi. Nishazoea zile za kina huku huku bwana kumbe unatulia sana mzee.
Ni msiba huu, na kwangu mimi
Na kama isingekuwa hivyo ningekukuta sekta hii kingechafuka.
nimevurugwa akili, mnadhani mnanijua. Sasa tuko kwenye msiba, na ukizingatia ni mzee ambaye mimi namhesabu kama mzee wangu kwenye industry. Kwa hiyo siwezi kuwa na furaha. Yeah.
Bwana asante sana.
Kuondokewa na baba afu ukawa na furaha, haiwezekani.
Ndio, asante sana.
Hapo hapo.
Pole sana mzee.
Hamna noma, asante.
Kosa anachopanga yeye ni kama fundisho kwa sisi tuliokuwa hai.
Ndio. Ndio.
Ukiona mwenzako anaanguka kama hivi amefariki, wewe uliokuwa hai sasa inabidi umrudie Mungu.
Ndio.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakufundisha kupitia mwenzako.
Jengua alikuwa mtu wa aina gani kwako?
Jengua ni kama baba katika kazi zetu hizi. Kwa sababu hivi karibuni tu nimetengeneza naye filamu ya comedy ambayo haijatoka kupitia Mwamaja Company. Kwa hiyo mimi Jengua namchukulia ni kama rafiki, kama baba, kama mlezi katika game, kwa sababu nimemkuta na nimejifunza mengi kupitia kwake.
Ndio. Kabla ya Jengua kufariki, alikuwa anaumwa. Wewe ulikuwa unafahamu kabisa ugonjwa wake au tu umekuja kupata habari baada ya kufariki?
Mimi sikujua kama alikuwa anaumwa, nimekuja kupata taarifa baada ya kufariki, nikauliza ilikuwa tatizo, kwa sababu unajua sijui ilikuwaje, kwa sababu ndani ya wiki mbili tatu tumefanya kazi, alikuwa yuko vizuri, ana afya tele. Lakini baadaye baada ya kupoteana wiki mbili hizo na masafari safari, tunasafiri tunarudi, unasikia bwana da amefariki.
Mara ya mwisho Jengua ulikutana naye lini?
Nikwambia kama wiki mbili au tatu tulikuwa tunashuti filamu Mbezi kule, comedy haijatoka hata kutoka.
Lakini mmeshamaliza kufanya kazi.
Kazi ilishaisha. Ilishaisha. Tulikuwa tunakaa kambi wote kule, tunacheka, tunafurahi, siku ona dalili yote kama huyu mtu wa kuondoka leo au kesho.
Juzi kulikuwa na habari kwamba Jengua amefariki, lakini Jengua alikuwa bado hajafariki. Wewe ile habari ulipata?
Mimi nimepata habari kafariki, na kweli kafariki, tuko msibani. Hiyo ambayo hajafariki lakini imetoka hiyo siku hiyo siku hivi haikunifikia kwa kweli.
Ya, inavyosemekana wasanii wa Bongo Movie huwa hamnaga ushirikiano wakati mtu anaumwa, lakini mtu akifa mnaonyesha upendo mkubwa sana, hata mnaweza kuchanga hela nyingi kabisa. Hii iko vipi Mtanga, wewe kama msanii?
Naona kama lina ukweli kwa sababu naonaga watu wanaumwa mpaka wanapona wenyewe wanatoka. Wewe unaweza yani wasanii wanaokuja ni wale ambao mko karibu. Lakini industry kama industry hivi kusema bwana kuna hichi hichi tumsaidie mwenzetu hivi, labda yapigwe matangazo kweli kwenye ma TV kama unavyonaga baadhi ya wasanii, yani TV zinaacha kazi kumsaidia mtu. Lakini sisi wenyewe kama wenyewe naona kama kuna kaukweli fulani ulichoongea kwamba wakati wa kuumwa tunakuwa tuko mbalimbali, lakini mtu mtu ataenda saluni atanyoa, wakina mama watapaka shadow, wakiona kamera kama hizo wanakimbilia analia kupita kiasi. Hilo naona kama lina ukweli.
Mnakwama wapi sasa wasanii
Kukwama kwenye nini sasa?
kwenye kusaidiana wakati wa matatizo?
Sijajua ni sehemu gani, labda sababu sanaa ina uongozi wake, ina vyama, labda hilo swali ungewapelekea huko kwenye vyama. Mimi ni mfanyakazi kwenye vyama tu vya sanaa, sijui umeona hivyo Bongo Movie sijui nini hizo, umeona eh? Kwa hiyo kuna viongozi ambao wanaweza wakajibu hilo swali.
Neno moja kwa wasanii ambao hawashikamani kwenye matatizo, unawaambia nini sasa hivi wanakutazama?
Tushikamane, industry imeshakuwa ni kazi, ni wote tuko kwenye kazi ya pamoja. Kwa hiyo cha msingi ni kushikamana tu. Mtu ikatokea tatizo unaweza kumkimbilia. Wakati wengine watu wengine wanakuwa wako busy sana, lakini kama uko karibu naye unamkimbilia, unaenda kumuona, unamliwaza. Wakati mwingine mtu anaweza akapona kwa kutembelewa tu na watu akaliwazika, akajikuta hata ile tatizo lake limeishi.
Katika movie ambazo amewahi kucheza mzee wetu, ni movie gani ambayo huwezi kuisahau ambayo na wewe pia ulikuwemo?
Zipo nyingi, zipo nyingi kwa sababu Jengua mimi nimefanya naye kazi nyingi za comedy comedies. Kwa hiyo mimi naona karibia zote ambazo yeye alikuwa anacheza, kwa sababu alikuwa na staili yake yule, akitokea unajua ehe, Jengua akatokea, aking'oa macho hivi, akiwa mkali anakuwa yuko serious. Mpaka unadhani anachokifanya ni kweli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana njia zake za kipekee ambazo huwezi kuisahau kirahisi rahisi tu hivi sanaa yake.
Moja kati ya sifa zake kubwa ni kwamba huwa umetaja sifa ya ukali, lakini pia huwa sometimes anacheza kama mchawi. Zile ni sini ambazo vijana wengi sana wanaogopa kuzicheza, sijui kutokana na nini. Wewe unahisi nani ambaye anaweza kukava nafasi tena ya mzee katika zile nafasi zake ambazo kwa akicheza kama mchawi mchawi, kama mkali mkali?
Unajua mtu anapodondoka kuliziba pengo ni ngumu, labda kutakuja mtu anayepatia patia, lakini mwenye nafasi yake anakuwa na nafasi yake. Kwa hiyo pengo la kwake ile kuzibika ni ngumu. Unaona, watokee tu wasanii wacheze, lakini sio kwamba unaenda kuziba pengo la mtu. Pengo likiondoka limeondoka, haliwezi kuzibika.
Asante sana.
Thank you very much. Asante sana sana.